E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Ommy Kids TV? Leo ikiwa ni siku shwari kabisa tulivu, tukiwa na udhamini mkubwa wa GSM Mango Passion na Jibusti. Bwana, tukiwa maeneo ya mtaani kwetu kama kawaida, tukikupa update mbalimbali kutokana na wasanii wetu wakubwa wa pande hizi za Chalinze. Leo niko na msanii nguli kweli kweli, lakini siku hizi anajiita Chawote. Unataka umfahamu ni nani? Huyu hapa mwamba anaitwa Chocha Star. Bwana, vipi mzee?
Bwana fresh.
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Bwana, mimi nataka kufahamu kwanza, idea ilikujaje mpaka ikawa Chawote? Hii ilikuwa situation gani ikakupitia mpaka sema acha ngoma itwe Chawote?
Chawote ni ngoma ambayo nilipata wazo kupitia producer. Ya kuna beat ambazo sasa hivi ni mpya zinaitwa Afro Combo. Ngoma fulani hizi kama walizofanya kina Mario, kina nani wengi walifanya sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo ni muziki mpya ambao sasa hivi umeingia. Kwa producer Siano Mikono alini ya beat akaniambia tafuta njia kupita hii beat kwa sababu ni muziki mpya. Kwa hiyo mimi nikabidi nitungie nikapita na kupita mwanangu ngoma watu wameipokea fresh, nashukuru Mungu. Yeah.
Ikabasi hatari.
Kabasi watu ni yani hiyo ngoma yani ni ngoma ambayo sijawahi kuitarajia, nikasema ngoja niachie tu kwa sababu ina si kama singeli singeli, yani bongo flava si bongo flava, yani ipo katikati. Sasa ngoja niachie, lakini ya mapokezi yake ilikuwa makubwa sana.
Of course mimi mwenyewe imenishangaza kwenye mapokezi yake kwa sababu naifananisha na nyimbo moja ya MC Sudi. Kwa pande za Chalinze, manake nyimbo zinazohiti zaidi ni mbili. Nyimbo ya kwako umeona bwana, lakini na nyimbo ya MC Sudi ambayo si miliki gari wala nyumba, sina kibajaji wala guta.
Oya.
Bwana, hiyo noma sana mzee wangu.
Kwanza mimi kuna katika nani zangu nisha kusema kama mwaka huu utapita.
Ndio.
Umeona mimi Msudi sio mshikaji wangu kivile, lakini nafahamiana naye, ni mwanangu, tunakutana tu hivi yuko juu. Lakini ngoma mwaka huu kama tutafanikiwa kupita mwaka huu, sidhani kama kuna ngoma inaweza ikaipita ile ngoma. Mimi kusema kweli kwa upande wa Singeli, mimi kuna miaka mitatu iliyopita nyuma ilikuwa ngoma langu mimi la kwele.
Kwa upande wa Singeli wote kuna kina Marume.
Yaani wewe pigeni miziki ya Kihindi zini, yani ina watu wake. Unajua ile ngoma ya MC Sudi haichagui nani asikilize. Umeelewa? Ila kuna ngoma hizi za sasa hivi za vijana zinabagua wasikilizaji. Sio, unanielewa vizuri?
Sawa sawa.
MC Sudi alishakutoa kutoa ngoma, mimi kipindi kwa ngoma yangu ninatamba la kwele ambazo ni ukanda huu wa pwani nzima, sio kweli inasumbua.
Nasumbua.
MC Sudi alikuwa na ngoma ile mwanangu anataka kusoma. Unaona ngoma zikita kule mtaani kule kutunza, isipotunza ile tatizo na ngoma yangu la kweli.
Yeah.
Lakini mwaka huu nilikuja kusikiza ngoma nikaona yule, yani ngoma ile kali sana, ni ngoma ile, ni ngoma ambayo inaelezea maisha. Kweli kuna ngoma ambazo watu vijana wanaruka nazo, wanasema si kali, lakini mimi kwa mimi hapa mwaka huu unapita. MC Sudi kaua sana ile ngoma. Kaua.
Bwana, ni mara chache sana kumuona msanii anatoa mashavu kwa msanii mwenzake, lakini ninachokupenda wewe ni mtu ambaye ulenyoka.
Yaani ameua. Yeah.
Mtu akifanya vizuri unampa maua yake.
Yaani mimi sina hizo kuona kona.
Leo mimi natamani uwape maua baadhi ya watu. Nataka unipangie listi yako. Kichalinze Chalinze, tuanze hapa kwanza nyumbani. Kichalinze Chalinze hapa. Nataka unipatie listi yako ya wasanii ambao unahisi kwamba hawa, yani kwenye mtiririko wao namna utakavyoweka kuanzia namba 1 mpaka namba 5, kwamba hawa wakishikwa mkono ama watu wakiwapa sikio vizuri wanaondoka bila shida.
Ya, mimi kwanza kwa Chalinze kuna madogo wengi wanajua. Umeona bwana. Alafu pia kuna wakongwe, au sio bwana? Ya. Wakongwe wapo wamefanya vizuri. Mfano kama wakongwe wanafanya vizuri wapo, kwa mfano kama Inazaki, Shadidi au tunaita wakongwe. Je, tukizungumzia Singeli kwa Chalinze. Sawa, tukizungumzia Singeli kwa Chalinze tuna wakongwe. Yaani mkongwe tunamchukulia Zaki Stopa, sawa, tunamchukulia Shadidi Mwamba. Japo mimi Shadidi na Shadidi mimi mkubwa unajua. Lakini Shadidi kimziki mimi ni mkubwa kiumri.
Mkubwa kupitia nini? Okay.
Mkubwa kiumri, lakini kimziki Shadidi ndo kaanza kufanya mziki.
Okay.
Mimi kipindi anafanya Shadidi mziki, mimi niseme ndio kwa supporter nyuma. Mimi yani Zaki yule anafanya mziki kipindi hiko mimi ndo kama supporter nyuma.
Kwa sababu
Nilikuwa kama mshikaji wao mdau na nini. Kwa hiyo tuko tunaishi pamoja hivyo. Kwa hiyo wale ni watu wa kwanza kwenye mziki. Kwa hiyo tukitoa wale ambao tuseme wale ndio yani wale tuseme ndio wakongwe sasa. Tunachukua madogo madogo sasa wa Chalinze wanakuja kuja sema wadogo hawa.
Gen Z hao.
Gen Z. Kwa hiyo tukizungumzia kuna upande wa Singeli tunaweza tukaweka watu wengi hapo. Tukamchukua Dogorizi, Umeona, tukamchukua Fundi Kiduku na madogo wengine. Alafu tukichukua kwenye Bongo Flava tunaweza kumchukua Dogo Ancho. Umeelewa? Kuna Ancho Saigo na kuna madogo wengine. Lakini tukisema tuweze kupanga namba 1 mpaka 10. Sawa?
Nataka kwenye namba hapo mimi ndo napapenda hapo.
Kwa nini nataka hivyo?
Nataka kwa sababu nikitoka hapa na interview na Zaki na interview na Chuchu, wasanii wengi na interview nao. Nahitaji pia nao nipate namba zao. Kwa hiyo nataka nianze na wewe kwanza unipe namba zako, afu naona unipe namba zao.
Sasa mimi kwa heshima, kwanza mimi hapa wengi wanakosea kunilinganisha. Unanielewa?
Kwa nini unakosea kulinganisha?
Wanakosea kunilinganisha kwa sababu
Au unahisi position yako ni ipi?
mimi wanakosea kunilinganisha kwa sababu gani? Mimi nafanya muziki yote. Umeona? Sasa kuna wengine wanajisahau wananiingiza kwenye singeli peke yake. Si unanielewa? Kwa hiyo nikisema sasa nilinganishe katika muziki yote, mimi nitakuwa kwenye nafasi ya ngapi? Naweza kusema kwenye muziki yote sasa mimi naweza nikaa nafasi ya kwanza. Si unanielewa?
Naweza nikasema au ni namba moja.
Yeye namba 1, yani kwenye muziki yote, yani niseme bwana muziki sasa yote. Oya, muziki yote tuseme, inaweza kujiweka nafasi ya kwanza. Lakini tukiweka sasa kwenye kutenganisha muziki sasa, tuseme kwenye singeli, naweza nikawapa watu vyeo. Sawa? Kwa mfano Zaki anafanya sana, Shadidi anafanya sana. Kuna upande wa singeli na singeli.
Katika hapo hapo kabla hatujafika kwenye namba zetu kwenye upande wa Singeli, hapa kuna Zaki kuna Shadidi. Kati ya Zaki na Shadidi unahisi kwamba nani unamuelewa zaidi? Unasema huyu natamani hata ningekuwa na kibunda leo mimi ningempeleka mjini.
Mimi wote wanangu sasa.
Sawa, lakini lazima kuwe na mmoja sasa.
Wanangu.
Wote wanao na wote tunajua unawakubali na wote umezungumzia vizuri sana kwamba wakati wanafanya game ulikuwa nyuma yao, si ndio? Sasa kwa sasa hivi maki toka uanze kuwa nao toka udogoni mpaka sasa hivi ukubwani. Nani ambaye unasema sasa huyu? Yaani naiti ningekuwa 1 2 3 mimi ningeshika mkono yule jamani chapu kutembea kuliko hata mwenzake.
Yani iko hivi. Kwa Zaki Stop alisha move kidogo. Simeelewa, Zaki Stop alikuwa kidogo amevuka hatua. Japo sijajua sasa hivi imekuwaje, lakini alisha kwenda kidogo afu. Lakini kwa sasa hivi ukizungumzia Shadidi, Shadidi ni mtu ambaye sasa hivi anakuja kwa kasi. Sinaelewa Shadidi kuna show kwanza anafanya vizuri. Sasa ana yani yuko na mapawa fulani, yani yuko vizuri.
Anajiita mapafu ya mbwa.
Na kwa sababu gani? Kwa sababu Shadidi toka iko kitambo iko. Yeye yani muziki wake mtaani, kila siku ya Mungu mtaani kakodiwa hapa. Kwa hiyo inamtengenezea kuwa kama watu wa Morogoro.
Amekuwa mtu wa live show kama watu wa Morogoro.
Na ukizungumzia watu wa live kwa Chalinze, kwa sasa hivi sidhani kama kuna mtu anaweza akamkuta Shadidi Mwamba, na mwingine anaweza akasema ni Sengondo. Hao ndio watu wa live nakwambia mimi.
Wanao.
Nakwambia mimi hapa. Yaani wao ukikutana nao kwenye live kwa Chalinze hii. Ah, wewe balaa. Sengondo hapo kuna wengine watu hawamjui Sengondo, hawamzungumzii kwa sababu Sengondo anafanya muziki ya kichama chama ya kiserikali. Si umeelewa? Lakini kama unakutana naye kwenye show, sawa, Sengondo ni mtu mmoja ni stage killer sana. Anajua sasa kucheza mashabiki. Watu wengi, kuna siku nilikuwa nasikia watu wanahoji, jamaa sana nyimbo, ana nini yule, unajua hizo. Sasa hivi muziki hauko hivyo. Yani kuna madogo wa Morogoro tumewasikia tu wana, yani tunasikia nyimbo zao zipo kwenye, hatujawahi kuwasikia na rekodi, hatujawahi kusikia ni, si umeelewa? Kwa sasa hivi unaangalia tu njia yoyote na kupeleka mjini. Kwa hiyo kwenye show live namweka Shadidi Mwamba, yani huyo ndo namba 1 kwenye show live. Alafu wa pili namweka Sengondo.
Watatu ndo nampa Zaki Stop.
Watatu namweka Zaki Stopa.
Leo nasikia Zaki Stop ashawahi kumpeka mara kwanza studio ni wewe.
Zaki Stopa mimi alikuwa mwanangu. Sio kumpeleka studio.
Hii situation ilikuwaje?
Zaki Stopa tumeishi maisha yani ya chini kabisa, unajua? Yani sio hivyo, tumesaidiana kwa shida la, yani familia yake, yani yeye ananituma mimi niende kule kama baba, na mimi namtuma yeye aende kwangu kama baba. Si unaelewa? Kipindi anaenda town kote, yani nyumbani huku kuna mke wake na watoto wake. Kipindi hiko sana mke wake amegombana kidogo kwa watoto, ananiagiza mwana wewe kuna 1 2 3 nini. Unaelewa? Mimi naenda na stand kule, naenda kama baba. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo tumeishi vitu vizuri. Kwa hiyo gumu sana sasa kusemana uzi nini yule kafanya hamna. Yaani kusemana semana hivi. Lakini sijui labda kwa upande wake. Lakini kwa upande wangu mimi, mimi naona ni yeye mwenyewe, labda inawezekana mashabiki kuna sometime watu wanatia upepo watu kugombanisha ufanyaje, lakini mimi naona ni familia tu.
Lakini nikikumbuka siku kadhaa wakati unafanya show zako huko mikoani, kwenye masuala ya kutembea na mwenge, kuna clip moja ambayo nilipandisha ambayo wewe ulizungumzia, mimi nikaipenda, nikaidukua mahali, nikaiweka kwenye kutoka kwenye mitandao. Ilitembea sana kwa sababu nikwambia acheni unafiki watu wa Chalinze. Sasa Nataka watu wengi walizani kama endapo ile clip hapa inamlenga direct Zaki, wengine wakasema bwana hii pengine ya Shadidi. Hebu naomba uielezee ile clip kidogo, madi wale ambao hawajapata bahati ya kuiona nitawekea juu hapo waweze kuiona au kusikilize, lakini pia comment yako juu ya hii comment juu ya hii video ulimaanisha nini hasa?
Ile clip bwana, mimi sikumaanisha kwamba labda namlenga kwa msanii mmoja mmoja, hapana. Mimi nilizungumzia watu ambao wanatusapoti ukanda wetu wa Pwani. Unajua tukimtoa marehemu Sam wa Ukweli, si ndio? Kwa ukanda wetu tukasema kipwani pwani, labda sasa tuame sasa tuende labda Kibaha kwa kina Maarifa huko. Lakini Maarifa naye pia yeye kashaki kutusema kwenye nyimbo yake asema Kibaha kubwa kuliko Pwani. Sasa huyu tukamtoa kabisa. Yeye sasa kwa hiyo je Kibaha kubwa kuliko Pwani?
Katukataa.
Katukataa. Labda zangu.
Lakini kibasi ndio pwani hiyo.
Sasa anasemaje kubwa kuliko Pwani? Sasa yeye tukizungumzia kwa ukanda wetu tunazungumzia marehemu Sam wa Ukweli. Na Sam wa Ukweli ametoka maeneo ya Kiwangwa ambaye ni halmashauri yetu ya Chalinze. Sema wilaya yetu ya Bagamoyo. Sam wa Ukweli alipambana mwenyewe, lakini hatujui na watu wengine ambao wamemsupport, lakini tuliokuwa ile generation tuliokuwa nakuwa ile kipindi kile 2009 na ngapi tunakuwa ile tunamsikia tu Sam wa Ukweli anafanyaje? Anaimba. Si unaelewa? Hatujui situation inakuwa hivyo. Kwa hiyo watu tulijua tu kwamba Sam wa Ukweli anaimba na nini hivyo. Tumemwona tukasema msanii wetu anatoka sehemu fulani, sometimes anaimba Kilugha na nini. Kwa hiyo tulikubali ile kitu. Kwa sasa hivi watu hata sasa tunafanya muziki, watu wategemea mbona fanyeni kama Sam wa Ukweli, basi Sam wa Ukweli ndo alikuwa msanii. Hawajui Sam wa Ukweli alifanyaje, alisaidiwa na nani, alipitia wapi. Si unaelewa? Tofauti na kipindi chetu sasa hivi watu wanapambana wenyewe. Si umeelewa? Na alafu kuna kupambana wenyewe kuna watu ngumu kuwasaidia.
Kwa nini?
Yaani watu wagumu sana kutoa support.
Wewe unahisi ni kwa nini?
Yaani kutokana na nini? Yaani watu wanaamini kwamba nikiwa support hao wakiondoka wanatukataa.
Hizo ndio zinaitwa nongwa za mkwele. Wakwele wana nongwa, nongwa zenyewe ndio kama hizo.
Yaani wanaamini hivyo, yaani katika vichwa vyao ndio viko hivyo.
Ila ni kweli kwa sababu inasemekana kwamba hata nyie Mr. Chocha kwamba nyie manake mnapotoka kwenye mashow mkishapiga pesa zenu au mkiwa mkishika maiki pale mko mheshimiwa pembeni hapa nini nini, nyie mwakumbuke washikaji.
Washikaji wapi? Kati sisi washikaji kila siku tunaishi nao, ndio wanetu wanasupport.
Yaani mkipanda kwenye magari safari hiyo watu mnaenda Magindu. Watu mnaenda wapi? Kibindu. Kibindu mbali. Wewe upo kwenye gari la matangazo la msanii. Uko mle wewe na lesa na DJ. Nafasi ipo. Mimi Ommy Kids nataka kwenda. Wewe mwanangu tuondoke. Lakini anambia wewe gari imejaa. Alafu mimi nakuja kucheki kule unashuka mnashuka wawili. Alafu gari imejaa. Sasa najiuliza kwamba huyu Chocha vipi?
Baba ile dogo ni dalali la kwako. Hiyo hapo na sehemu unanipiga.
Mimi nalitupa tu baba mwenye lake limwe.
Bado nikwambia kitu. Au bwana nikwambia kitu kimoja. Kwa sababu nifurahisha sana. Yaani iko hivi. Sisi si washikaji tunaishi nao kila siku, hatuna ugomvi nao. Lakini binadamu huwezi kumpima kwa kumwangalia. Kuna mwingine unacheka naye kama mimi na wewe tunapocheka hivi. Lakini kumbe moyoni labda mwenzako una kitu chako, hatuwezi jua. Kwa hiyo binadamu ndio wako hivyo. Lakini ukisema tunakataa, no. Mimi kuna wasanii ambao wametoka. Umeelewa, wametoka kabisa yani. Mimi mpaka leo tuna chati na sijawahi kuonyesha kwamba mimi fulani nafahamiana naye, na wengine wanakuja mpaka Chalinze hapa. Na baba nao ni washikaji zangu, tunachati tunakutana mikoani. Vipi mwanangu Chalinze wewe? Akija hapa anasema anakuja Chalinze, fulani nampokea anafanyaje? Lakini sionyeshi kwamba ni election mimi fulani namjua na vimba, no. Mimi naishi kawaida sana. Mimi naamini kwamba kutoka au kutoboa wewe mwenyewe utakavyoamua. Ujiweke katika hilo. Kwa nini unataka kuniamini mimi hela sina au ninayo? Ukiniangalia.
Hela unayo mpaka kuwa balozi wa GSM. Kuwa balozi wa GSM na leo tunakula vitu hivi. Bwana jamaa amenipa carton 6, nitaonyesha hapa mwishoni. Carton 6 akishirikiana na ndugu yangu kabisa kule Mwailo.
Mimi hela sina.
Kwa hiyo mambo safi.
Umesikia? Mimi hela sina. Mimi bado najitafuta, sina hela. Sawa Omi. Mimi hela sina, lakini namna ya kuishi mwenyewe kujikizi katika mahitaji yangu, hiyo hela ninayo. Na ndio maana huwezi kunikuta hapa naomba, si naenda kuombaomba msaada, si nini bwana fulani, ye, no. Umeelewa? Alafu mimi nafahamiana na watu wote ambao unajua wewe, lakini bado naishi kawaida. Watu wanategemea chochezea kwa bonge la ndinga hilo. Wanapita sasa hizi mtaani na vimba, unajua zile ndio wanachotegemea watu. Ili waone napita na siku nipite bila kusalimia tu waseme. Waseme jamaa wala wewe kapita, ndio jamii.
Hiyo ndio jamii yetu sasa.
Sasa umeelewa? Lakini mimi hela ya kujikizi mwenyewe ninayo. Umeona? Na maisha yanaenda na kila kitu kilipo vizuri.
Na nawafahamu na watu wengi, yani wakubwa. Si umeelewa? Kuanzia wasanii na watu wengine viongozi mbalimbali.
Na kuna watu walidukua mahali fulani wakasema kwamba bwana Chocha kwa sababu yeye kajenga, anawaambia wenzake kina Zaki kwamba mimi kwanza hanizidi kwa lolote, hanizidi kwa kuimba, hanizidi kwa mafanikio, na hata nyumba hata maeneo hawana, licha kwa hii Chocha ina ukweli kiasi gani?
Masala ya kujenga kasema nani jamani?
Mimi nisikia tu mtaani zimezagaa tu kwamba bwana
Hamna. Masala ya kujenga kila mtu ni private ya kujenga. Mbona watu wana majumba yao na wasemi. Ila labda useme ile clip ambayo nilitengeneza ili ya kusema kwamba unajiita brand, si ndio? Niliona watu wakitolea nani mifano.
mifano.
Yaani kuna watu wameuvaa ule wakahisi na wasema wao. Unajua ukienda kwenye kufilisika mtu atakisema bwana embe ili hapa embe limepanda bei, utaanza kukasirika wewe. Yaani maana yake utaanza kukasirika. Ukiambia limepanda bei 200 utasema 200 kwa nini limepanda bei 200? Sio yaani unaona kama vile sababu hela huna. Lakini vitu ulikuwa unayo ukiambia 500 lete bwana, hata ukijabuku shikwa change sirudi. Unaona? Kwa hiyo sisi tuko tunaongea kwa mifano kwamba sisi tusijione brand, brand unajiita brand, brand, brand afu una nini? Yaani mwisho wa siku una kitu gani? Yaani wewe brand.
Sasa hiyo kauli sasa ndio ambayo ilimauma watu.
Hiyo sasa ndio inauma na lazima iwaume kitu, yaani kitu cha kweli cha kiume. Na tujitafakari, na nitairudia, usijiite brand. Yaani usijiite brand, yaani unajiita brand afu unaangalia ni wewe brand ndio sawa, brand tumekubali. Si ndio? Wewe brand, wewe mkubwa, wewe mkali, wewe mwanangu wewe ni noma.
Una nini?
Na nini? Yaani mwisho wa siku tu tutauliza una kitu gani? Sina hela.
Ndio.
Yaani iko lazima tu, yaani kwa kikwepeki. Leo tunasifia Chocha, Chocha mwanangu da, Chocha mwanangu yuko karibu na fulani, yuko fulani sasa hivi na nini? Yeye ana kitu gani? Kesho na kesho kutwa naanguka na kwa chini naenda kuomba msaada. Huyu ndo alikuwa anatulingishia hela na posti mahela nini nini nini, ndio huyu. Si unaelewa eh?
Leo kapata ajali ya bodaboda tayari misaada kibao.
Tayari yani. Si unaelewa? Kwa hiyo sisi wenyewe tunaishi kuna mipaka fulani tunajiwekea. Kwa hiyo ndio nilikuwa naizungumza hiyo. Lakini sikuwalenga watu kwamba hivyo, lakini nilikuwa nazungumzia kama creators za TikTok, kwamba wewe unasema brand brand zako kina Dula kule wanatambulisha magari. Umeona? Wale tunasema brand, yani brand anatambulisha magari na nini na nini. Au ita brand brand afu bale huna chochote. Inakuwa sio. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nakizungumzia.
Nadhani Gen Z pia wachalinze kuna namna watakiwa wajifunze. Maana naona vitoto vingi vya 2000 hapa vinagombania sana mi blandi, mi blandi TikTok, ukisa tu anika panda labda na malume au kajisnap snap mdada hivyo.
Yeah. Yeah.
Alafu baadaye najiona mi blandi.
Yaani mtu kashaona tayari labda alikuwa anapiga story na fulani.
Ne, kapiga sio na kidensa tayari.
Fulani ndo rafiki yake. Kidenza sasa. Yaani mimi nikikwambia blaza, watu naopiga nao story mimi. Yaani kuna watu wataweza kakimbia, wakakimbia hapa mpaka Ubungo afu unajua wamefikaje. Yaani kuna watu naopiga nao story. Yaani simu yangu kutolea watu ambao nilikuwa nao mimi. Si unanielewa?
Mimi siwezi kukataa balozi wa GSM, siwezi kukataa hiyo.
Lakini hatuwezi kuonesha iko kwenye jamii kwa sababu sisi jamii bado tunahitaji itusapoti, ituunge mkono.
Sawa sawa.
Maana mimi kila siku kilio changu sio ni support mimi tu, wasanii wote wa Chalinze wa support. Kila mtu ana nyota yake. Mungu atamjalia, kila mmoja ataenda kunipita njia yake. Mwisho wa siku tutakuwa tuna kuna watu sasa Chalinze wanaweza wanategemea wasanii, yani kuna wasanii wanategemea mimi ndio yule mmoja. Sio jua sawa moja. Ndio pale tunarudi za moja, moja. Wewe namba moja tunasema haya, tuoneshe sasa umoja wako.
Bwana kuna ndugu yangu mmoja umemsahau, anaitwa Runya Smart kutoka kwa Mwarabu, anakuja vizuri sana kwenye game, ushawahi kumsikia vizuri?
Lunya Smart. Mwanangu ile jina geni.
Geni ulifahamu kabisa.
Naweza nikawa namjua kwa jina lingine lakini kiukweli sijui kwa jina hilo mwanangu. Unisanue bwana.
Unamkataa msanii wangu.
Sasa yupo kwanza au yupo?
Anakaa kwa Mwarabu anaitwa Runya Smart.
Kusema kweli basi sijamjua, ila sijamsikia. Nikimsikia na au huenda namjua lakini kwa jina lingine.
Ne, unaweza kwa jina lingine au sio?
Sasa mimi madogo wengi. Mimi naelewa madogo wengi na washikaji wengi mimi ninawapa support. Mimi Chalinze hakuna msanii ambaye sijampa support.
Sawa, umenitajia kwenye list yako ya singeli. Nataka kwenye Bongo Flava kuichalinze ya.
Kwa Bongo Flava. Kwa Bongo Flava kwa Chalinze. Bongo Flava Chalinze alikuwa anasimama Imu Slay. Imu Slay alikuwa mkali sana.
Nashangaa kwa nini kaacha muziki. Au hivi nikaacha au anafanya kimya kimya?
Yaani Mslay sijui, yani sijui matatizo gani, lakini Mslay alikuwa mkali sana. Alafu ukizungumzia kuna dogo moja anatoka Msata kina Mike Show yule.
Nitamtafuta pia nifanye naye kipindi kidogo.
Umeelewa? Msata kule wapo kina nani wengi wapo Msata wapo kule. Wako vizuri. Bongo Flava kwa Chalinze wako vizuri, lakini ukisema Bongo Flava yenyewe, mzee Bongo Flava mimi nipo. Si unanielewa vizuri? Mimi napiga pande zote, napiga miguu yote kaka. Na ngoma nyingine kuna ngoma tumetoa hip hop.
Kwenye bodi wewe?
Hip Hop Cypher 2026. Sawa? Hapo utakutana manguli wa hip hop. Ukizungumzia manguli wa hip hop unazungumzia Lambwata Master, kuna Muba D, umeelewa? Kuna kina Manturo, kuna Snota Manyanya, umeelewa, kina Imaru. Yaani kuna wasanii kibao ambao ukizungumzia hip hop Chalinze au baba atakija nani, atakija Vanesere au akija kwanza haraka haraka, watu hao wapo moto. Lakini humo baba mimi nipo.
Okay.
Na ukienda kulisikiza ile verse ndio iliangusha huko, sababu jamaa ndo anaimba singeli huyo. Au anaimba bongo flava.
Unashangaa.
Yeah, kwa hiyo mimi napiga kote kote.
Okay.
Yeah.
Sasa Mr. Chocha, mimi sitaki nikuchoshe sana leo. Nataka tu nikupe kipaza changu unitambulishie sasa. Tuizindue rasmi kabisa goma letu sasa liondoke. Nataka nikupe kipaza, wape kionjo kidogo, then niwaambie bwana goma liko hewani, inapatikana sehemu gani, na wewe pia mwenyewe unapatikana wapi, lakini pia ngoma inaitwaje, waisearch kwenye mitandao ipi. Bwana karibu sana.
Yeah, it's your boy Chocha Star from CHD Chat Town. Unaweza ukaniita Kwele Gang au unaweza ukaniita Chocha Master. Bwana, ngoma yangu mpya inaitwa Chawote. Ukiingia YouTube unaweza kukutana ngoma, andika Chocha Star Chawote. Ngoma ni kali, ni audio ambayo imekuja, lakini video ni soon. Alivyobinukaga kama ndoo, ana michezo ya kiukomando, shosho kakomesha mabisho, ruti yake ya buza na Kariakoo, sifa yake. Oya, ingia YouTube upate goma kali bwana, sio poa mzee wangu. Goma kali, goma miondoko ya kileo. Goma ili hapo nalipata kupitia akaunti zangu za Chocha Star. Ukiingia YouTube, ukiingia TikTok, andika Chocha Star, unapata goma kali. Lakini pia unaweza kukutana ngoma kali kama Wakwere. Mwela lawile magindu, gumba kudi moze wose cholonga lumu. Abule chakubananga kama moja chinao abala chilonga amwe. Kachibariki Mulungu wangwele cho. Bwana, ukiingia YouTube unakutana ngoma zote kama hizo hapo unavyoziona. Andika Chocha Star ukapakue ngoma kali. Lakini pia usisahau kufuatilia Omy Kids. Bwana, sio poa. Shout out sana wanangu, tuingie tu subscribe, tu comment, tu share matukio. Chalinze mabegani, Chox Gang, safari moja inaitwa hiyo.
Bwana, tulikuwa na msanii Chocha Star. Katika hii interview imedhaminiwa na udhamini mkubwa sana akiwemo Omy Kidz TV mwenyewe, lakini hapa kuna Rugendo Printing, lakini kwa udhamini mkubwa kabisa uliotuita hapa leo, hii ni GSM Mango Passion. Mr. Yusufu katisha sana humo katika mambo haya. Bwana, chao.